Wewe ni mwanamume ambaye una tabia ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye yuko kipindi cha hedhi, na kushauri uache mara moja, kwa sababu unachochea changamoto zifuatazo. Kama wewe ni mwanaume ambaye huwezi kusubiri mwanamke wako amalize tendo la I mean amalize kipindi cha hedhi ndipo mkutane, acha mara moja, kwa sababu unahatarisha afya yako ya tezi. Unaweza kupata maradhi au maambukizi kwa njia ya mkojo. Unaweza kupata bakteria wabaya. Kumbuka hedhi ni uchafu, ni ule uchafu ambao unatoka kwa mwanamke au lile yai ambalo limeshindikana kurutubishwa ndio linatoka. Sasa wewe unapochukua hatua ya kuanza kumwingilia yule mwanamke, unajizolea maradhi au maambukizi kwa njia ya mkojo. Kitu kingine, unaweza kupata changamoto ya kuziba mrija unaopitisha mkojo. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume ambaye una hii tabia, acha mara moja. Mvumilie huyo mwanamke wako kwa siku kadhaa ambazo anaenda kwenye kipindi cha hedhi, then mnaweza kuendelea. Na kama wewe mwanaume una mwenzi wako au wewe mwanamke unapitia kipindi kigumu, yani wewe mwanamke unapitia hali ya kwenda hedhi mfululizo bila kukoma, hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kubwa ambalo unatakiwa ulichukulie maanani na utafute suluhu mapema. Kama umehangaika kila namna kutafuta suluhisho na hali hiyo imeshindikana au umekosa suluhisho, basi namba zetu zipo kwenye bio, unaweza kuwasiliana na sisi tuweze kukusaidia ili uweze kumaliza mapema na uweze kumpa haki yake huyo baba ambaye anakuvumilia kwa muda mrefu. So, kwa tips hizi na nyinginezo, tuko hapa kuendelea kukuelimisha na endelea kutufuatilia uweze kujifunza zaidi na zaidi. Bye bye.